Viwango vya tofauti tofauti. Kuna ile imani ambayo ni ya kusamehewa dhambi, na hiyo wengi tunaanza nayo. Yohana akaandika akasema, ninawaandikia watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi. Akasema, lakini kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi anayeweza kutuombea. Akasema tunaye muombezi ni Yesu Kristo. Lakini akaongea akasema, tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu hata atusamehe dhambi zetu zote na kutuondolea hata na ile hatia. Hiyo ni level ya hatua ya awali ya wokovu. Mtu anapoingia kwa Yesu, ni lugha ngumu. Tunaposema tunaingia kwa Yesu, Yesu akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yohana 14 anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa lugha nyingine, Yesu akasema nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia kwenye Ufunuo, sitaki kuwasomea imeandikwa wapi, maana nataka na nyinyi muwe mnaenda kusoma Biblia. Kuna wazembe Biblia wanasomewa tu na mchungaji kanisani. Yaani hawana muda wa kusoma Biblia. Kwa anasema nasimama mlangoni ni Ufunuo, nagonga, mtu akifungua mlango nitaingia kwake, na nitakapoingia nitakaa pamoja naye na nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Nitakufundisha siku nyingine anaposema anagonga mlango maana yake ni nini, ila msaada, kuna ile tunasema ni msaada, msaada kwenye tuta, msaada njiani. Anapogonga, anaposema nasimama mlangoni ninabisha, anazungumza nini? Hii ni kwa ajili ya faida ya somo na sio kwa tafsiri nyingine. Ni kwamba anaposema anasimama mlangoni, maana yake anasubiri uhiari wako na maamuzi yako kwa kile ambacho amesema na wewe. Hamjanipata vizuri? Anaposema tazama anasimama mlangoni, anaposimama mlangoni maana yake anatafuta kibali chako, aingie kwenye maisha yako, ayafanye mapenzi ya Mungu na wewe uyafanye mapenzi ya Mungu kwa ushirika. Remember, kumbuka, Mungu anapenda sana ushirika. Oh, jambo. Mungu anapenda sana fellowship. Mungu anapenda ushirika na watu wake na watoto wake. Niliuliza swali jana, ni jana wakati nafundisha, kijana mmoja akaniuliza asema Mungu ametuumba ili tumwabudu. Sio kumwabudu, alisema ili tumsifu. Akasema Mungu ametuumba ili tumsifu. Nikakataa. Wakaishangaa kongamano lile, pastor, nimekataa. Mungu hajatuumba ili tumsifu. Najua na ninyi wengine mnafikiria Mungu amewaumba ili kumsifu. Mwambie mwenzako ni nje ya utaratibu. Mwambie umeingia chaka. Ni chaka, pori kwa pori. Hata kama utakunja uso. Wengi tunamjua Mungu kwa kupitia kwa watu, ila hatujataka Mungu ajifunue kwetu. Wanafikiri Mungu ametuumba ili tumsifu. Wewe na malaika nani anaweza kumsifu Mungu vizuri? Mcheki mwenzako, wewe na malaika nani wakisifu wamekaa vizuri? Wewe mwenyewe kila siku ni kujitakasa takasa. Unafikiri kila siku ukienda mbele za Mungu unaanzia wapi? Mcheki mwenzako, ukienda mbele za Mungu si unaanza kana Mungu sina uhakika kama mimi niko vizuri leo. Sina uhakika kama nilipotembea tembea huko sijatamani, sina uhakika kama sijakukosea, sijaona maovu. Haya, swali, changamoto. Wangapi mna uhakika hamvuti sigara hapa? Hamvuti sigara? Wote hamvuti? Kabisa mna uhakika? Si mnavutishwa? Mnabisha? Mnavutishwa sigara alafu mnasema unasema hamvuti sigara. Hatuvuti lakini tunavutishwa. Nani anabisha? Ukienda stendi yale mamoshi si yanakuja na uko pale utaivuta ile. Sasa huvuti sigara.
Maana unajua walokole wamekariri vitu vingine, hamvuti. Eh? Hamvuti. Wengine mpaka hata bangi imeshavutishwa. Nani anabisha? Eh? Sasa mmeelewa eh? Lipo. Na pale kijiweni hamvuti sigara. Sema tu hujaenda kununua. Ila walioko pale wanaovutisha. Unakuta kabisa sasa akivuta ile moshi si tunavuta hivyo hivyo. Siku moja hapa alisimama mtumishi yule akatuambia kwamba wengine hata mafuta ya upako, mafuta yale ya nini, mmeshakunywa mara nyingi. Sasa mimi si wadada kule ndio wananunua vitumbua, tunanunua mavitumbua huko tunakulia huko huko. Kwa hiyo tayari wengi mmeshakula pia mafuta ya upako mmeshakula. Na mengine mmekula mpaka vitu vya ajabu ajabu. Mpaka hata mikojo mmeshachanganyiwa kwenye vyakula. Wewe unashangaa. Nilisikia siku moja mtu mmoja anamwambia mwenzake eti mkojo ni afya, ni dawa. Akamwambia asubuhi ukinywa unakunywa glasi moja. Sasa ni ujinga ujinga tu umejaa duniani. Yaani kabisa mtu ameambiwa hivyo. Dunia imejaa mambo ya ovyo ovyo sana. Ndio maana tunapokwenda mbele za Mungu tunajitakasa kwanza. Maana huko tumevurugwa vurugwa tu wakati hamtukani. Lakini mitusi unaisikia kibao. Kwani hamjui matusi? Hutukani lakini unasikia matusi. Ukikata hivyo wametukana, wamefanya tunataka kujitakasa. Na ni lazima tujitakase. Sasa tunapojitakasa ni lazima tujue tunapokwenda mbele za Mungu tunakwenda, Mungu anataka nini? Anataka ushirika na sisi. Na ili tuanze ushirika na yeye tunajitakasa kwanza. Hata Biblia inasema hivi, mwenye matumaini katika yeye anajitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akisema Mungu ametuumba ili tumsifu. Kabla no, sio kweli. Mwanzo anasemaje? Na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wake. Wetu Mungu anasema anaomba mtu kwa mfano. Hakusema anaomba mtu ili amwabudu. Adamu alikuwa anamwabudu Mungu kwa namna gani? Adamu alikuwa na ibada na Mungu. Na ibada Adamu aliyokuwa nayo ni ibada ya mahusiano. Mungu alimuumba mwanadamu atawale pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ametuumba ili sisi tuwe ni warithi wa mambo yake tukiwa duniani. Na tunarithi nini? Nitakufundisha siku nyingine. Naomba niingie kwenye somo letu linaloitwa